Faraja sana kwa sababu nimeitwa kuiwakilisha nchi yangu, kwamba naenda kuipambania nchi yangu. Kwa hiyo ni jambo la fahari sana.
Pengine nini kilikujia akilini mara baada ya kusikia Mwalimu Gamondi ametangaza kikosi na ukaona jina lako?
Ya, mimi kilichonijia akilini ni kwamba bado mwalimu ana imani na mimi, kwamba sikupata nafasi AFCON, lakini haimaanishi kwamba mwalimu haniamini, kwamba ni time tu haijafika. Kwa hiyo mpaka kanijumuisha tena, it means ana malengo makubwa na mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijisikia faraja sana, nikaona da, kumbe mimi bado naaminika. Kwa hiyo imenitia nguvu kubwa sana ya kupambana.
Yeah. Pengine mashabiki wanapenda kusikia kauli yako ikitoka kwako. Umekuwa na mchezo mzuri sana tangu msimu huu wa ligi uanze. Nini ambacho wanakwenda kukitarajia kwa Kelvin NASHON msimu huu?
Yeah. Washabiki wa Kelvin NASHON popote walipo wategemee makubwa, kwamba yani naweza nikasema ndo vita inaendelea, yani haina kupoa, yani kwamba nahakikisha yani lengo langu au malengo yangu kabla ya msimu kwamba msimu huu ikiwezekana niwe MVP wa ligi. Kwa hiyo nipo bado kwenye malengo, nipo kwenye lesi. Kwa hiyo tuombeane, unajua kuna Mungu pia.
Kipindi ambacho ulikuwa unaitazama Taifa Stars ambacho haukuwa kwenye kikosi, ni mchezaji gani ambaye ulitamani sana kucheza naye na hivi sasa pengine labda yupo au hayupo kwa sasa?
Ya, nilikuwa natamani kucheza na mtu wa kwanza kabisa nilikuwa natamani kucheza naye. Nilikuwa natamani kucheza na Mbwana Samatta, ni mtu ambaye simpingi, lakini pia nilikuwa natamani kucheza na Kelvin Yondani. Nilikuwa nawishi sana kucheza naye, lakini mtu mwingine ni Mwinyi Kazimoto. Au nilikuwa natamani kwamba napasiana nao. Yeah.
Kipindi hichi hapa ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana hasa unatamani ukae naye namba moja? Pengine kama ni viungo basi mkae wote pamoja, utakuwa unajisikia comfortable kwa uwanjani.
Wa timu ipi? Wa timu ya taifa?
Timu ya taifa.
Ah, wote. Wote wako sawa.
Kuna yule mmoja ambaye unahisi kabisa mambo yanaweza kaenda vizuri.
Wapo wengi, wapo wengi. Fei, ukicheza na Fei unaona kabisa labda Kagoma, unaona Muda, Nova.
Pengine mashabiki wa Taifa Stars watarajie nini kwenye mashindano haya mnayoenda kucheza?
Watarajie tu mema kwa sababu tunaenda na sisi tuna confidence. Confidence yetu imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wategemee mema tu.
Shukrani sana.
Pamoja sana.